Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. Ndugu zanguni, naomba kwa leo tuzungumzie umuhimu wa kuridhika na neema ya ndoa. Ndoa ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa sana, hasa ukizingatia zama tulizo nazo. Zama tulizo nazo, waoaji wachache, waolewaji ni wengi, lakini imekuwa mtihani hata hao waoaji wachache wanawakosa wa kuwaoa. Sasa ukibahatika ukaolewa, na wewe muoaji ukibahatika kuoa, basi linda sana, iheshimu sana ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu ndoa sasa hivi zinawindwa kama jinsi tunavyoona simba, chui, fisi wanamuinda swala. Kwa kuwa huyo mnyama ndiyo mmoja, ndiyo mzuri, mtamu, anawindwa na hawa wanyama wakali wote. Hivyo hivyo ndivyo inavyowindwa ndoa. Anaiwinda wa kwanza Iblisi, ambaye hafurahishwi na ndoa, lakini na mashetani wengine wa kibinadamu na wa kimajini. Ukibahatika, alhamdulillah, yumo ndani ya ndoa yako, ridhika na kile unachokipata. Mke, ridhika na kipato cha mumeo. Kibajeti kipato cha mumeo, kitumie vizuri kipato cha mumeo. Lakini wewe mume pia ridhika na hali ya mkeo. Wakati unamuoa uliridhika na alivyo. Tunafahamu kila siku zikienda mbele, mwanamke anaweza akabadilika katika zile sifa alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muoe mwanamke, huolewa mwanamke kwa sifa nne, ikiwemo uzuri. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza dini. Sasa basi, hapo awali wewe ulikuwa huyafahamu hayo. Sasa hivi unasikiliza, unaelewa kwamba ndoa inahifadhiwa na inaheshimika, na mwanamke huwa anabadilika maumbile yake kila siku zinavyoongezeka, kila umri unavyoongezeka. Sasa basi, linda, ridhika. Kama mwanamke katokea kaugua au amekuwa mashavu yameanza kubadilika, maumbile mengine yameanza kubadilika, basi ridhika na maumbile yake yalivyo. Usikurupuke ukasema alikuwa hivi sasa hivi kawa hivi. Hapana. Mwanaume mwenye kujiheshimu, mwanaume mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi huwa analinda ndoa yake na anahifadhi siri za unyumba wake, anamlinda mke wake. Akimsema vibaya kwa wengine akasikia, je, huyu mwanamke atakupenda tena? Abadan, atakuchukia. Lakini na wewe mwanamke, kipato alichokuwa nacho mumeo, labda jana wakati anakuoa alikuwa na hali nzuri, baadaye hali imebadilika, basi kubali mabadiliko hayo. Lakini pia tujitahidi sana kuwa ni wenye kuwa na bajeti nzuri ambayo tunakula katikati, chakula cha kati na kati, tunakunywa vinywaji vya kati na kati, tunapunguza mitoko. Lakini pia tunajitahidi sana kuwa ni watu ambao tunatosheka, na kutosheka ndio kila kitu, kwa sababu alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na kukinai, kwa maana ya kutosheka. Ukitosheka unakuwa ni mfalme, ukitosheka unakuwa ni malkia. Zingatia haya ndugu yangu, yazingatie, yashike kwa magego na uyaandike kwa wino wa dhahabu, kukinai. Na uombe dua kila wakati. Sema, e Mwenyezi Mungu, nipe kukinai, nitosheke na kile ulichonijalia. Mpaka hapa kwa leo, inshallah tutaonana kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad.